Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Bila shaka uko salama. Ni siku nyingine tena, Jumatatu tulivu. Tupo hapa kupitia mtaani kwako ili tuweze kuzungumza mawili matatu kama kawaida yetu. Na leo bwana, niko naongea na wewe kuhusiana na swala la funguo za nyumbani. Kama unakumbuka wewe, kama ni mkongwe kama sisi, kipindi hicho wazazi walipokuwa wakiondoka nyumbani, sisi tuko shule, unaambiwa kwamba funguo utaikuta chini ya dekio, wengine funguo utaikuta kwenye jiko. Sasa nimekuja hapa mtaani kwako ili uweze kuniambia wewe mama au mtoto, ukiondoka nyumbani mama anakuambia funguo ziko wapi, au wewe mzazi ukiondoka nyumbani funguo unaziacha wapi, ili watu wako wa karibu waweze kuzipata. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Michael.
Kwa majina naitwa Miss Bamba. Funguo yangu kipindi hicho wakati bado naishi peke yangu, nilikuwa funguo asilimia kubwa natembea nayo, labda itokee kama kuna mtu anataka kuja au nini, naweza nikaiacha kwa jirani au dukani jirani yetu, ila kwa sasa nikiondoka funguo sitembei nayo, sababu anakuwa anabaki nayo mke wangu.
Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mama mwenye familia maarufu mama wa mkwe wa mzee Njiwa wa Yanga lia lia. Mkwe wake mimi hapa, mimi ndo mama Salha. Nikiondoka nyumbani, mimi mama mwenye watoto, funguo nitawaambia iko sehemu fulani, aidha nimefukia chini ya jiko, jiko nimeweka kwa juu, funguo nimefukia chini, kwa sababu siku hizi kuna vibaka, kuna mambo chungu nzima. Wanangu, familia yangu nitawaambia tufungue iko sehemu fulani, maana kwenye nyumba kuna mambo mengi. Sio katokea moto, sio kutokea dharura, mimi sipo, nimeondoka na funguo, na kwa sio kitu kizuri. Funguo lazima uweke nyumbani, uwaelekeze wenzako funguo ilipo.
Kwa majina naitwa Kenneth au Mr. Smile. Smile. Mimi bwana, nikiondoka kwangu funguo yangu huwa naibeba, siachi sehemu yoyote, kwa sababu kwanza sina mtu wa kumwachia nyumbani, kwa hiyo niko peke yangu, I'm single boy. Kwa hiyo huwa napenda kutembea nayo na huwa mara nyingi nayo muda mwingi naining'iniza hapa suruali kidogo, naogopa kuiacha nyumbani, naweza kaiba.
Kusema ukweli, mimi chumba changu ndio kinajengwa, kwa hiyo mlango umewekwa tu, sina kufuli wala sina funguo, kwa sababu namshukuru Mungu hapo napoishi, nafikiri hapo napoishi hamna wale vibaka vibaka, na naishi vizuri na majirani zangu. Kwa hiyo wajukuu zangu wakisharudi shule wanaingia tu ndani, wanabadilisha nguo zao, wakishabadilisha nguo zao basi.
Kwa jina anaitwa Saidi Salum, ni mkazi wa Msasani. Mimi bwana, nikiondoka nyumbani funguo yangu namwachia mama mwenye nyumba wangu, kwa sababu jioni anaweza akaja mtu, kwa sababu unakuta kama watoto wanaenda shule asubuhi, inabidi wakirudi waikute pale funguo, na mimi kwenye mizunguko yangu nikirudi funguo wote tunaikuta pale kwa mama mwenye nyumba yangu, ndio sema ambako tunaacha.
Kwa jina naitwa Mama Aisha. Ninapotoka nyumbani kwenda kwenye shughuli zangu za biashara, ufunguo naweka kwenye chini ya kapeti la mlangoni ili mtu wangu wa karibu akija apate kuona.